Waheshimiwa wabunge, nichukue fursa hii sasa nimuite Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda aje awasilishe hoja yake.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lijadili na kukubali kupitisha azimio la bunge kuhusu itifaki ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya viwango vya afya ya mimea, wanyama na usalama wa chakula, East African Community Protocol on Sanitary and Phytosanitary Measures, SPS. Mheshimiwa Naibu Spika, chimbuko la azimio la kuridhia itifaki ya East African Community SPS ni ibara ya 151 ya mkataba wa East African Community inayoeleza kuwa nchi wanachama zitaandaa itifaki katika maeneo yote ya ushirikiano pale inapobidi. Vile vile ibara za 105 hadi 110 za mkataba huo zinataka nchi wanachama kushirikiana katika sekta ya kilimo na chakula, ambapo kwa upande wa viwango vya SPS inataka nchi hizo kudhibiti magonjwa ya mimea na wanyama, kuainisha sera, sheria na kanuni za kudhibiti visumbufu na magonjwa, kuainisha na kuimarisha taasisi za usimamizi na kuainisha na kuimarisha huduma za ukaguzi na utoaji wa vyeti kwa ajili ya usafi wa mimea, phytosanitary na wanyama au bidhaa za wanyama, zoosanitary. Aidha, itifaki ya Umoja wa Forodha Customs Union inataka ushirikiano katika eneo hili ili kukuza biashara ndani na nje ya East African Community. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi wanachama wa East African Community ziliandaa itifaki ya SPS ikiwa ni utekelezaji wa ibara ya 151 ili kuwianisha viwango vya afya ya mimea, wanyama na usalama wa chakula. Aidha, itifaki hiyo ilisainiwa na Baraza la Sekta ya Kilimo na Usalama wa Chakula tarehe 12 Julai 2013 jijini Arusha na baadaye kuidhinishwa na wakuu wa nchi wanachama katika mkutano mkuu wa 14. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Kilimo iliandaa waraka wa mapendekezo ya kuridhia itifaki ya EAC SPS kwa kuhusisha Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, wizara mbalimbali zikiwepo Fedha na Mipango, Sheria na Katiba, Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mifugo na Uvuvi, Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Viwanda na Biashara, Maliasili na Utalii, na wadau wengine ni Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA, Shirika la Viwango Tanzania TBS, Taasisi ya Udhibiti wa Ubora wa Mbegu Tanzania TOSCI, Taasisi ya Utafiti wa Viuatilifu Ukanda wa Kitropiki TPRI, Taasisi Kilele za Mazao ya Bustani TAHA, Ofisi ya Hifadhi ya Mimea Zanzibar, Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania TCCIA, Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC na Tume ya Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa Naibu Spika, waraka namba 34 mkwaju 2013 14 wa mapendekezo ya kuridhia itifaki ya EAC SPS uliwasilishwa kwenye kikao cha Baraza la Mawaziri tarehe 3 Juni 2015, ambapo baraza liliagiza kuwa Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali iandae azimio la Bunge kwa ajili ya kuridhia itifaki ya viwango vya afya ya mimea, wanyama na usalama wa chakula ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, the East African Community Protocol on Sanitary and Phytosanitary Measures, na kuliwasilisha bungeni ili liweze kuridhiwa ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla ya hatua hii ya kuridhiwa kwa itifaki, serikali kwa kushirikiana na wadau wa sekta mbali binafsi imefanya majadiliano ya kina kwa kupitia maeneo yote yanayohusu itifaki kwa lengo la kuwa na uelewa wa pamoja na kuainisha mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa utekelezaji ili kulinda na kutetea maslahi ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, madhumuni ya itifaki yaliyoainishwa katika ibara ya pili ni kama ifuatavyo. A. Kukuza biashara ya chakula na bidhaa za kilimo ndani na nje ya jumuiya. B. Kuhimiza utekelezaji wa misingi mikuu ya makubaliano ya matumizi ya viwango vya SPS, yani the WTO Agreement on the Application of Sanitary and Phytosanitary Measures, uainishaji, harmonization, equivalence regionalization, transparency na tathmini ya athari, yani risk assessment. C, kuimarisha ushirikiano na uratibu wa viwango na shughuli za afya ya mimea, wanyama na usalama wa chakula kitaifa na kikanda kwa kuzingatia uelewa wa pamoja wa matumizi ya viwango hivyo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na D, kuimarisha hadhi ya viwango vya SPS kwa kuzingatia vigezo vya kisayansi ndani ya jumuiya. Mheshimiwa Naibu Spika, itifaki ina ibara 17. Nitataja baadhi ya ibara hizo na maudhui yake kwa ufupi kama ifuatavyo. Ibara ya pili inahusu madhumuni ya itifaki kama nilivyoeleza katika sehemu ya tatu hapo juu. Ibara ya tatu inaeleza kuwa mawanda ya ushirikiano ni katika kutumia, yani adoption, ya viwango vya SPS kwa kuianisha viwango vya afya ya mimea, wanyama na usalama wa chakula. Ibara ya 4 hadi ya 6 zinazungumzia ushirikiano katika masuala yanayohusu afya ya mimea, wanyama na usalama wa chakula na hatua mbalimbali nchi wanachama zinapaswa kutekeleza kupitia ushirikiano huo. Ibara ya 7 inahusu nchi wanachama kuteua mamlaka na au taasisi mahiri, competent authorities, kwa madhumuni ya itifaki. Ibara ya 8 inahusu udhibiti na uwezeshaji wa biashara ya chakula na bidhaa za kilimo kwenye vituo vya mipakani. Ibara ya 9 inaeleza nchi wanachama zitashirikiana katika kubadilishana taarifa na utaalamu kuhusu viwango vya afya ya mimea, wanyama na usalama wa chakula kupitia uanzishwaji na uendeshaji wa mfumo wa kikanda kuhusiana na madhumuni ya itifaki. Ibara ya 10 inahusu ushirikiano katika kutafuta msaada wa kiufundi ili kujenga uwezo wa nchi wanachama katika kutekeleza viwango vya SPS. Ibara ya 11 inahusu nchi wanachama kuianisha sera, sheria, kanuni na programu ili kufanikisha madhumuni ya itifaki. Ibara ya 12 inahusu mfumo wa kitaasisi ambapo baraza la mawaziri lililoanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 9 ya Jumuiya ya Afrika Mashariki wenye dhamana ya ushirikiano wa Afrika Mashariki litaanzisha taasisi zitakazopewa mamlaka ya kutekeleza madhumuni ya itifaki kwa kadri itakavyoonekana inafaa. Ibara ya 13 inahusu mamlaka ya baraza katika kutunga kanuni, kutoa maelekezo na kufanya maamuzi kwa kadiri inavyoonekana inafaa kwa madhumuni ya itifaki hii. Ibara ya 14 inafafanua kwamba usuluhishi wa mgogoro, dispute settlement, kati ya nchi wanachama kuhusu tafsiri au utekelezaji wa itifaki utatatuliwa kwa mujibu wa mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ibara ya 15 inatoa fursa kwa nchi wanachama kuifanyia marekebisho itifaki hii kwa kuzingatia ibara ya 150 ya mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ibara ya 16 inaelekeza kuwa itifaki itaanza kutumika baada ya kuridhiwa na nchi zote wanachama wa jumuiya. Ibara ya 17 inaeleza kuwa itifaki hii na nyaraka zote za kuidridhia zitawasilishwa kwa Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambaye atarejesha nakala kwa nchi wanachama. Aidha, itifaki itasajiliwa katika jumuiya za kikanda na kimataifa zenye jukumu la kutekeleza viwango vya SPS. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa ibara ya 16 ya itifaki, nchi wanachama zinatakiwa kuidridhia itifaki hii kwa kuzingatia taratibu za nchi husika. Aidha, ibara ya 17 inataka nchi wanachama zilizoridhia itifaki kuwasilisha kwa Katibu Mkuu wa Jumuiya maazimio ya kuridhia itifaki hii. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepewa mamlaka ya kuridhia itifaki hii kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara ndogo ya 3 e ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania kwa kuridhia itifaki hii itaimarisha na kuboresha afya na usafi wa mimea, wanyama na usalama wa chakula. Utekelezaji wa itifaki hii utaharakisha maendeleo katika sekta ya kilimo, ubora wa mazao, usalama wa chakula na kukua kwa biashara. Baadhi ya matokeo yatakayotokana na kuridhiwa kwa itifaki hii ni pamoja na: moja, kukua kwa biashara ya chakula na mazao ya kilimo miongoni mwa nchi wanachama wa jumuiya na hivyo kuongezeka kwa fursa ya bidhaa zetu kuingia kwenye soko la jumuiya bila vikwazo, ikiwa na matokeo ya ulinganifu wa viwango vya afya ya mimea, wanyama na usalama wa chakula. Pili, itatoa fursa kuimarisha ushirikiano katika kujenga uwezo wa wataalam na utafiti unaolenga viwango vya afya ya mimea, wanyama na usalama wa chakula. Tatu, kuwezesha nchi yetu kuwa na nguvu ya pamoja na nchi nyingine katika kutetea bidhaa zinazosafirishwa kutoka ndani ya jumuiya kuingia katika soko la kimataifa. Nne, kuimarisha uratibu Kwa kuwa na mwongozo wa pamoja ndani ya jumuiya kuhusu afya ya mimea, wanyama na usalama wa chakula. Tano, kuwepo kwa fursa pamoja katika kanda ya kujilinda dhidi ya magonjwa na visumbufu vya mimea na wanyama. Sita, kuboresha afya na usafi wa mimea, wanyama na usalama wa chakula na hivyo kuimarika kwa maisha ya wananchi katika nchi wanachama. Saba, kuongezeka kwa hamasa miongoni mwa wakulima, wafugaji, taasisi na wafanyabiashara wa chakula na mazao ya kilimo katika kuongeza viwango vya ubora wa bidhaa na huduma kwa kuzingatia misingi ya kitaalamu na kisayansi ili kukidhi viwango vya afya ya mimea na wanyama na usalama wa chakula. Nane, kupunguza kwa vikwazo visivyo vya kiforodha mipakani vinavyohusu biashara ya mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi kutokana na uwazi na tathmini ya athari kulingana na makubaliano yanayohusu masuala ya viwango vya afya ya mimea, wanyama na chakula. Tisa, kuanisha taratibu za udhibiti na ukaguzi wa mazao mipakani zitakazoondoa matakwa yasiyo ya lazima yanayoambatana na milolongo mirefu ya taratibu. Na 10, kuimarisha utangamano wa kikanda, regionalization and integration. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati wa utekelezaji wa itifaki hii, serikali itahakikisha kuwa: moja, uainishaji wa sera, sheria na kanuni kwa mujibu wa itifaki hii unazingatia maslahi ya nchi na jumuiya kwa ujumla, ambapo tahadhari dhidi ya uingizaji wa mazao na bidhaa zilizobadilishwa vinasaba GMOs zitaendelea kuchukuliwa kwa kuzingatia sheria na msimamo wa Tanzania. Aidha, Tanzania itakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki haitumiki kama eneo la kuingiza bidhaa na mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi zinazoweza kuhatarisha usalama wa chakula, usalama wa nchi, wanyama na mazingira. Pili, baada ya kuridhiwa kwa itifaki, serikali itaendelea kuzijengea uwezo taasisi zote zinazohusika na utekelezaji wa itifaki hii, hususan uwezo wa wataalam, utafiti, miundombinu, vifaa na vitendea kazi. Tatu, mpango wa kutoa elimu utawekwa kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma kupitia vyombo vya habari kama vile radio, runinga, vipeperushi na magazeti. Pia elimu itatolewa kupitia mitandao ya kijamii, uchapishaji wa majalada na tovuti za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo, sasa naomba kuwasilisha azimio hili kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara ndogo ya 3 e ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 kama ifuatavyo. Azimio la Bunge kuridhia itifaki ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya afya ya mimea, wanyama na usalama wa wanyama na chakula, East African Community Protocol on Sanitary and Phytosanitary SPS Measures. Kwa kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni miongoni mwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, the East African Community, kwa mujibu wa mkataba ulioianzisha jumuiya hii ambao ulisainiwa na wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki tarehe 30 Novemba 1999, na kwa kuwa mkataba huu unazitaka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kushirikiana katika nyanja mbalimbali ili kuleta maendeleo kwa misingi ya haki, usawa na faida kwa wote, na kwa kuwa ibara ya 151 ya mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wa mwaka 1999 imebainisha umuhimu wa nchi wanachama kuandaa itifaki zitakazotumika kutoa miongozo ya ushirikiano kwenye masuala yenye maslahi kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa wananchi wa nchi hizo, na kwa kuwa mkataba unaelekeza kwamba kila itifaki itakayoandaliwa itaidhinishwa na mkutano wa wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na itapaswa kusainiwa na kuridhiwa na nchi wanachama, na kwa kuwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ziliandaa itifaki ya viwango vya afya ya mimea, wanyama na usalama wa chakula ili kutoa mwongozo kuhusu viwango vya afya ya mimea, wanyama na usalama wa chakula, na kwa kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanachama wa Shirika la Biashara Duniani, The World Trade Organization WTO, kuanzia tarehe 1 Januari 1995, hivyo kutakiwa kutekeleza makubaliano mbalimbali yaliyoridhiwa na wanachama wa shirika hilo, na moja ya makubaliano hayo ni kuhusu makubaliano ya utekelezaji wa masuala ya viwango vya afya ya mimea, wanyama na usalama wa chakula, WTO Agreement on the Application of Sanitary and Phytosanitary Measures, the SPS Agreement. Na kwa kuwa itifaki ya mimea, wanyama na usalama wa chakula Ilisainiwa na Baraza la Sekta ya Kilimo na Usalama wa Chakula tarehe 12 Julai 2013 mjini Arusha na kuidhinishwa katika mkutano mkuu wa 14 wa wakuu wa nchi wanachama kama ilivyoainishwa katika taarifa ya kikao cha tano cha Baraza la Sekta ya Kilimo na Usalama wa Chakula. Na kwa kuwa madhumuni ya itifaki kama ilivyoainishwa katika ibara ya pili ni pamoja na A. Kukuza biashara ya chakula na bidhaa za kilimo ndani na nje ya jumuiya. B. Kuhimiza utekelezaji wa misingi mikuu ya makubaliano ya matumizi ya viwango vya SPS, the WTO Agreement on the Application of Sanitary and Phytosanitary Measures, uwianishaji, harmonization, equivalence, regionalization, transparency, uwazi na tathmini ya athari, yani risk assessment. C. Kuimarisha ushirikiano na uratibu wa viwango na shughuli za afya ya mimea, wanyama na usalama wa chakula kitaifa na kikanda kwa kuzingatia uelewa wa pamoja wa matumizi ya viwango hivyo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na D. Kuimarisha hadhi ya viwango vya SPS kwa kuzingatia vigezo vya kisayansi ndani ya jumuiya. Na kwa kuwa utekelezaji wa WTO wa viwango vya afya ya mimea, wanyama na usalama wa chakula, WTO Agreement on the Application of Sanitary and Phytosanitary Measures, the SPS Agreement, unazingatia viwango, yani SPS standards, vya mkataba wa kimataifa wa hifadhi ya mimea, the International Plant Protection Convention IPPC, mkataba wa afya ya wanyama, the World Organization for Animal Health OIE, na mkataba wa viwango vya usalama wa chakula, the Codex Alimentarius Commission Codex. Nchi wanachama wa WTO zilizopo katika eneo moja na ambazo zina mazingira yanayofanana, regional conditions, zinaweza kukubaliana kuweka viwango vya SPS kwa ajili ya kulinda afya za walaji na kuzuia kusambaa kwa visumbufu na magonjwa miongoni mwa wanyama na mimea. Na kwa kuwa kuridhiwa kwa itifaki hii kutakuwa na matokeo chanya yafuatayo: Moja, kukua kwa biashara ya chakula na mazao ya kilimo miongoni mwa nchi wanachama wa jumuiya na hivyo kuongezeka kwa fursa ya bidhaa zetu kuingia kwenye soko la jumuiya bila vikwazo, ikiwa ni matokeo ya ulinganifu wa viwango vya afya ya mimea, wanyama na usalama wa chakula. Pili, itatoa fursa za kuimarisha ushirikiano katika kujenga uwezo wa wataalamu na utafiti unaolenga viwango vya afya ya mimea, wanyama na usalama wa chakula. Tatu, kuwezesha nchi yetu kuwa na nguvu ya pamoja na nchi nyingine katika kutetea bidhaa zitokazo ndani ya jumuiya kuingia katika soko la kimataifa. Nne, kuimarisha uratibu wa kuwa na mwongozo wa pamoja ndani ya jumuiya kuhusu afya ya mimea, wanyama na usalama wa chakula. Tano, kuwepo kwa fursa ya pamoja katika kanda ya kujilinda dhidi ya magonjwa na visumbufu vya mimea. Sita, kuboresha afya ya mimea, wanyama na usalama wa chakula na hivyo kuimarika kwa maisha ya wananchi katika nchi wanachama. Saba, kuongezeka kwa hamasa miongoni mwa wakulima, taasisi na wafanyabiashara wa chakula na mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi katika kuongeza viwango vya ubora wa bidhaa na huduma kwa kuzingatia mtazamo wa kitaalamu na kisayansi ili kukidhi viwango vya afya ya mimea, wanyama na usalama wa chakula. Nane, kupungua kwa vikwazo visivyo vya kiforodha mipakani vinavyohusu biashara ya mazao ya kilimo na chakula kutokana na uwazi na tathmini ya athari kulingana na makubaliano yanayohusu masuala ya viwango vya afya ya mimea, wanyama na usalama wa chakula. Tisa, kuoanisha taratibu za udhibiti na ukaguzi wa mazao mpakani zitakazoondoa matakwa yasiyo ya lazima yanayoambatana na milolongo mirefu ya taratibu. Na 10, kuimarisha utangamano wa kikanda. Na kwa kuwa itifaki hii haikinzani na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na sheria na sera za nchi, bali inalenga kuimarisha ushirikiano katika sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi na usalama wa chakula baina ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, hususan kwa kuweka viwango vya SPS kulingana na mkataba wa WTO wa viwango vya afya ya mimea, wanyama na usalama wa chakula, yani WTO Agreement on the Application of Sanitary and Phytosanitary Measures, the SPS Agreement. Hivyo basi, kwa kuzingatia manufaa yatokanayo na itifaki hii kwa Tanzania na kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na pia umuhimu wa kuridhia itifaki hii, bunge hili kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara ndogo ya 3 e Ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inaazimia kuridhia itifaki ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya Afya ya Mimea, Wanyama na Usalama wa Chakula, the East African Community Protocol on Sanitary and Phytosanitary SPS Measures, ili kulinda afya na usalama wa watumiaji wa bidhaa zitokanazo na wanyama na mimea na kuwezesha kukua kwa biashara ya chakula na mazao ya kilimo miongoni mwa nchi wanachama wa jumuiya bila kulazimika kutekeleza masharti ya mkataba ambayo yanaweza kuathiri maslahi ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri, tutaendelea na utaratibu wetu.
Macho Media, thamani kwa wote.